Limewasili nchini hii leo kutoka nchi jirani ya Ethiopia katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kombe hilo limepokelewa na waziri wa michezo Amina Mohamed na mwenzake wa utalii Najib Balala baada ya kukabidhiwa na Juliano Belletti ambaye alinyakua kombe hilo mwaka 2002. Kombe hilo lilisafirishwa moja kwa moja chini ya ulinzi mkali hadi ikulu ya Nairobi, huku Rais Uhuru Kenyatta akilipokea. Robert Chacha na taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 6 mchana, ndege ambayo ilikuwa imebeba kombe la dunia iliwasili katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kwa mwendo wa madaha, mchezaji wa zamani wa Brazil Juliano Belletti alishika kombe hilo mkononi. Waziri wa michezo Amina Mohamed pamoja na mwenzake wa utalii Najib Balala waliongoza taifa kupokea kombe hilo ambalo litakuwa humu nchini kwa siku 2.
Thank you, Your Excellency. And now, ladies and gentlemen, the unveiling.
Kisha baadaye Rais Uhuru Kenyatta aliongoza hafla ya kulipokea kombe hilo katika ikulu ya rais. Rais Kenyatta ndiye tu rais ambaye amelishika kombe hilo mara tatu tangu kuchukua uongozi, kwani alishika mnamo mwaka 2014 wakati ambao kombe hilo liliandaliwa nchini Brazil, mwaka wa 2018 nchini Urusi na vilevile mwaka huu nchini Qatar.
World Cup legend. And ladies and gentlemen, His Excellency the President of Kenya is the president who has held it the most in Kenya three times. Ladies and gentlemen, the World Cup trophy in Kenya. The future belongs to the youth. Asante.
Katika ujumbe wake, Rais Kenyatta alisema ujio wa kombe hilo humu nchini, hasa wakati huu ambapo soka la humu nchini linayumba, litatia motisha wachezaji wachanga.
So it is therefore, I believe, a moment of honor for Kenya as we officially receive the FIFA, hopefully be added to Kenya's trophy collection.
Kombe hilo limetengezwa kwa dhahabu na hushikwa na viongozi wakuu kama vile rais wa nchi na vilevile wachezaji nguli na ambao wameshinda kombe hilo. Hata hivyo, hafla hii inajiri wakati ambapo soka la humu nchini linakumbwa na misukosuko ya uongozi baada ya shirikisho la mpira duniani FIFA kusimamisha masuala ya soka ya humu nchini kutokana na serikali kuingilia soka. Hapo kesho Wakenya watapata fursa ya kulitazama katika ukumbi wa KICC kabla ya kombe hilo kuondoka nchini kuelekea Afrika Kusini na kisha baadaye kuzuru taifa la Tanzania. Kulingana na sheria za FIFA, kombe la dunia litazuru mataifa 51 na vilevile mataifa 32 ambayo yamefuzu kipute cha mwaka huu nchini Qatar. Afrika inawakilisha mataifa matano kwenye kombe la dunia la mwaka huu nchini Qatar. Robert Chacha, Runinga ya Look Up.
Tunaingia katika masuala ya siasa ambapo saa